Baada ya Rayvanny kukubali kufanya ngoma nyingine na Dayoo, Dayoo ameweza kushusha waraka mrefu kabisa ambao ukionyesha kabisa akimshukuru msanii Rayvanny, ambapo mara ya kwanza waliweza kuonekana kwenye kazi moja inayojulikana kama Huu Mwaka, lakini hiyo ilikuwa ni remix version ambayo ilipokelewa vizuri zaidi na kumwekea rekodi kibao kibao Dayoo. Dayoo anasema, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wakati mzuri mwingine kwa kunikutanisha na my brother Rayvanny, alama za kopa na alama ya kushukuru. Niseme shukrani big brother Rayvanny kwa kuniamini tena kijana wako. Najua haikuwa rahisi kabisa mpaka kufanikisha wimbo huu Nitambe. Hapo miezi ya nyuma toka umetoka huu mwaka nimekuwa nikimtumia Rayvanny nyimbo zangu tofauti tofauti, sio chini ya 50, lakini SMS yake ilikuwa ni moja tu, nitumie nyingine. Sikukata tamaa, nikaendelea kumuumiza sana kichwa mpaka siku imefika na kupa wimbo huu mzuri Nitambe. Niseme shukrani, niseme namshukuru Mungu kwa kunifanya niupate wimbo huu. Hakika ni wimbo wa tofauti sana na naamini kila msikilizaji atakwenda kupunguza kiu yake. Basi niseme kwamba siku ya kesho, yani kuanzia saa 6 usiku unatoka rasmi wimbo. Naomba support yenu ndugu zangu, pia nawapenda sana. Asante kwa support yenu ndugu zangu. Nitambe. Hivi ndivyo ambavyo Dayoo aliweza kushusha ujumbe huu ambao amekuwa akimtumia Rayvanny baada ya kukubali kufanya naye wimbo ambao unajulikana kama Nitambe, ambapo anadai kwamba aliweza kumtumia takribani nyimbo zaidi ya 50, lakini Rayvanny hakuweza kuzijibu. Hakuweza kuzijibu Rayvanny kwa sababu ya zile tuhuma ambazo alituhumiwa kwamba Rayvanny anadandia nyimbo za wasanii, ambapo akigundua kwamba wimbo ni hit basi anakimbilia kabla wimbo haujaweka historia tofauti tofauti na haujafika mbali, basi yeye anaung'ang'aniza ili aweze kufanya remix. Hii ilitoka baada ya kufanya remix na Dayoo ya wimbo unaojulikana Huu Mwaka, huku wadau wakidai kwamba anaitwa Mr. Remix. Hivyo nia yake ilikuwa pengine ni kuogopa kwamba wasije akafanya alafu wadau wakampokea tofauti. Endelea kufuatilia chaneli yetu.